Taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia Novemba 2020 hadi Januari 2025. Katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka minne, wilaya ya Kigamboni imepokea kiasi cha jumla shilingi bilioni 20.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, na miradi hii iliyotekelezwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa tumeweza kufanya ujenzi wa shule mpya 6 za sekondari ambazo ni shule ya sekondari Lingato, shule ya sekondari Mkamba, shule ya sekondari Vumilia Ukooni, shule ya sekondari Mbutu Kichangani na shule ya sekondari Tundu Isongani. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza vile vile kufanya ujenzi wa shule mpya 3 za msingi ambazo ni shule ya msingi Rupia, Saranga, Faustini Ndugulile na shule ya msingi Nyakwale. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa jengo la wazazi hospitali ya Vijibweni, ujenzi wa machinjio ya kisasa katika eneo la Bamba, ujenzi wa soko la mazao eneo la Geza Ulole, ujenzi wa soko la kisasa Kibada, ujenzi wa vituo vya afya 4 ambavyo vimekamilika na vinatoa huduma, kituo cha afya cha Mji Mwema, kituo cha afya cha Tungi vipo katika hatua ya uendelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya ujenzi wa shule mpya za sekondari. Kwanza kabisa imeweza kupunguza umbali wa wanafunzi kutembea kwenda shuleni, imepunguza gharama za fedha kwa wazazi kwa ajili ya kuwapeleka na kuwarudisha wanafunzi. Kwa mfano shule ya Tundu Songani, wanafunzi wengi walikuwa wakitoka Pemba Mnazi wanatembea mpaka kufuata shule Kimbiji. Lakini sasa hivi Tundu Songani ama kata ya Pemba Mnazi na wao pia wana shule ya sekondari. Lakini vile vile katika shule ya sekondari Lingato, Kisarawe 2, wote mnafahamu umbali uliopo kule, lakini ndani ya miaka ya Mheshimiwa Rais na wao pia wameweza kupata shule ya sekondari. Imeboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa walimu, wanafunzi, kuongeza taaluma na kupunguza utoro na kupunguza wanafunzi wanaoacha shule. Lakini vile vile imepunguza mrundikano wa wanafunzi katika shule zetu. Imepunguza wanafunzi kukabiliwa na hatari kama kubakwa, uhalifu, mazingira hatarishi wakati wakiwa wanakwenda shule. Lakini vile vile katika matokeo ya kidato cha 4, darasa la 7 na kidato cha 6, Mheshimiwa Mwenyekiti, unafahamu kwamba tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri katika matokeo ya shuleni, katika matokeo yetu tumekuwa tukipata division 1 nyingi, division 2 nyingi, 3 na kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika sekta ya nishati na umeme. Mkoa wa Kigamboni una jumla ya vituo viwili vya kupoza umeme, Dege Beach na Tungi. Jumla ya kiasi milioni 38.9 zimetekeleza miradi 10 kwa kipindi cha mwaka 2020-2021 hadi Januari 2024-2025. Miradi hiyo imetekelezwa katika maeneo ya Dege, Somangila, Twangoma, Kisarawe 2, Pemba Mnazi, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Vijibweni, Tungi. Kati ya hiyo miradi 6 imekamilika na miradi 4 ipo katika hatua ya utekelezaji. Watu wanaweza wakawa wameshangaa kwa nini nimesema mkoa wa Kigamboni. Kikanda umeme unaitwa mkoa wa Kigamboni jamani. Na ndio maana hapa mmeisikia na Twangoma. Nikija kwenye upande wa barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba wilaya ya Kigamboni tumekuwa na mtandao mdogo wa barabara za lami, lakini kupitia jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais, wilaya ya Kigamboni imekuwa ikifanya utekelezaji wa miundombinu ya barabara kupitia wakala wa barabara za vijijini na mjini Tanzania, yaani TARURA. Kwa kipindi cha miaka 4 imepokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 12.2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 6.1, barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 16 na madaraja 7. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea fedha za mradi wa DMDP 2. Fedha hizi tulipata kilomita 42, na katika kilomita hizo 42 tuliweza kupata barabara 19. Na kama utaridhia nitaomba kuzitaja. Tuna barabara ya Geza Ulole Mivumoni kilomita 7, Geza Juu Eda Avenue kilomita 2.9, Mwongozo Primary School nukta 2.8, Lingia Nyakwale kilomita 3.7, Furushangwe kilomita 1.3, Kibada Plot kilomita 2.9, Gofigo Shangwe kilomita 1.7, Mizimbini Primary School kilomita 1, Kibugumo Darajani kilomita 4.4, Mloka kilomita 2.0, Daraja la Meya Vijibweni Hospital kilomita 1.7, Upendo Vijibweni Center kilomita 1.5, Dege Mbutu kilomita 1.6, Atani Dege kilomita 1.7, Mtaa wa Maji Posta kilomita 1.2, kwa Urasa kilomita 1, Machava Njama, Mzee Msomi na Polisi Pikoli. Lakini mbali na hayo, wote ni mashahidi kwamba barabara ambayo ilikuwa ikizungumziwa muda mrefu, barabara ya Kibada Mwasonga Tundu Songani yenye urefu wa kilomita 41, ujenzi umeanza na unaendelea. Na ujenzi ule unagharimu kiasi cha bilioni 83 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami na makaravati. Mpaka sasa kazi za ujenzi zinaendelea na zimefikia kwa asilimia 15 ya